Aliambiwa na Yesu ni kwamba alitakiwa akubali kuzaliwa mara ya pili. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili, kwenye Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sehemu nyingine anasema dhambi zenu sitazikumbuka tena, kama ilivyo mashariki na magharibi, ndivyo Mungu atakavyokuwa amezisamehe na kuzisahau dhambi zenu. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanabadilika baada ya kuamini. Kwenye ile Marko 16:16 mpaka 17 tunasoma hivi. Marko 16:16, 17. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Anaendelea zaidi, anasema hata wakila vitu vya kufisha, vitu sumu, vitu vyenye sumu havitawadhuru, watakanyaga nyoka na nge. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa hiyo hapo tunaona mabadiliko ya tabia yanatokea baada ya kuamini, baada ya toba. Yohana 8:31-32, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Huru dhidi ya nini? Ya utumwa wa dhambi. Haleluya, haleluya. Na matokeo ya mabadiliko ni Kristo kuumbika ndani. Yaani yule mtu ambaye ameamini sasa, Kristo anapoumbika ndani yake, ndipo yale mabadiliko yanakuwa dhahiri, yanakuwa wazi, hayajifichi. Wakati ule Petro anamkana Yesu, wanasema na huyu alikuwa na Yesu, yeye anakataa. Anarudiwa mara ya pili, anakataa. Mara ya tatu mpaka anaapa mimi sikuwa na Yesu. Lakini pamoja na kumkana Yesu, kuna mabadiliko yaliyokuwa yanaonekana kwa Petro. Wale watu ambao walikuwa wanamuoji wanasema, wewe bwana unakana bure tu, lakini hata usemi, hata kuongea kwako inadhihirisha na inaonyesha ya kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sasa hivi watu wengi wanaitwa Wakristo, lakini wanapewa hilo jina tofauti na maana yake. Kwa sababu tukisoma katika Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, jina hili lilianza pale Antiokia. Maandiko yanasema pale Antiokia ndio mwanzo wa watu kuanza kuitwa Wakristo.
Na waliitwa kwa jina hilo kwa sababu tabia ya Kristo iliumbika ndani yao na ikaonekana hata kwa watu. Wakaitwa Wakristo. Maana yake ni wafuasi wa Kristo. Matendo yao yalifanana kabisa na matendo ya Kristo. Hakukuwa na tofauti. Japo Yesu tayari amekwisha paa kwenda mbinguni, lakini hawa aliowaacha walikuwa ni mabalozi wake, walimwakilisha Yesu vizuri. Lakini ukiangalia katika mazingira tulionayo, unaona kuna tofauti kubwa kabisa. Wakristo ndio hao walawiti, Wakristo ndio hao wabakaji, Wakristo ndio hao wezi, Wakristo ndio hao majambazi, na mambo yamekuwa magumu sana. Kanisa liko katika hali mbaya. Kanisa limeshindwa hata kuisaidia serikali, kwa sababu watu wanapookoka hawezi kuwa na tabia mbaya, hawezi kuwa na matukio mabaya. Kwa hiyo hata ndugu zetu askari wanapata unafuu, wanapata hata muda wa kupumzika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kuna utumishi mwingine ambao huu utumishi uliotukuka ni utumishi ambao umekubalika mbele za Mungu. Lakini kuna utumishi ambao kama ambao tumeona unawakilishwa na hao watu waliofanya vizuri kwenye Biblia na Mungu akawatumia kwa miujiza ya kupita kawaida, kina Elia, Elisha na wengine. Lakini kuna utumishi mwingine usio na tabia njema, yaani usiokubalika na Mungu, ambao umekataliwa na Mungu. Kwa sababu utumishi huu haufanyi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na huko nyuma tuliona habari za Gehazi, mtumishi ambaye alikuwa yuko karibu sana na Nabii Elisha. Lakini tunaona katika utumishi wake aliweza kuadhibiwa baada ya Naamani kutendewa muujiza wa kutakaswa na kuponywa ukoma wake. Ule ukoma ukaenda kwa Gehazi. Mungu akamkataa Gehazi. Kwa hiyo kuna utumishi mwingine ambao upo na unaendelea. Na utumishi huu Mungu anaukataa kwa sababu gani? Kwa sababu unatumia nafasi ya kukosekana kwa watumishi wenye sifa au uchache wa watumishi wenye sifa kuleta madhara kwa wahitaji. Yaani, kunapokuwa na wahitaji wanaohitaji miujiza, wanahitaji watumishi wenye sifa kama Elia, Elisha na wengine wengi. Lakini hao watumishi sasa kuwapata ni ngumu, ni shida. Ni shida. Unaweza ukamtafuta wilaya nzima hapa usimpate, lakini wapo. Natolea mfano. Wapo. Wanaweza wakakosekana au wakawepo, lakini ni wachache. Ni wachache sana. Na wakati mwingine hata huwa hawajulikani. Hawana majina makubwa. Lakini ni watumishi wa kweli wa Mungu. Wapo. Kwa hiyo hao watumishi wengine ambao wamekengeuka, wanapoona hakuna watumishi wa kweli wa Mungu, au wale watumishi wa kweli wa Mungu wapo lakini hawatimizi majukumu yao vizuri, wao wanatumia hiyo nafasi kinyume, au wanapokuwa wachache. Ndio maana Yesu akasema mavuno ni mengi bali watendakazi ni wachache.
Kwa sababu watendakazi ni wachache, yaani wale watumishi wenye sifa ambao wana utumishi uliotukuka. Kwa hiyo, kwa sababu hao wenye sifa wenye utumishi uliotukuka ni wachache, anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kwa sababu hao watumishi wasio na sifa tayari wameshaleta madhara kwa wahitaji. Wamewafanya waamini uongo kama Gehazi alivyomwaminisha uongo nabii, kama Gehazi alivyomwaminisha uongo Naaman, akamtapeli akachukua zile mali kwa kudanganya kwamba ametumwa na nabii Elisha, na kumbe hata hakutumwa. Na kuna watumishi wengi kama hao ambao Biblia pia inasema kwamba wanatabiri lakini Mungu hakuwatuma. Kwa hiyo madhara ya kuaminisha watu uongo, lakini wamewachanganya watu na kuwa njia panda kwa mambo ya Mungu. Unajua sasa hivi watu wamechanganyikiwa, wanashindwa waamue lipi. Kuna msemo anasema miluzi mingi umpotosha mbwa mawindoni. Yaani kipindi hiki kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na mafundisho mengi ya uongo na yameshaleta madhara makubwa. Kama ndugu zetu wa Kenya, mnajua kilichotokea. Mtu anaua watoto alafu anawazika yeye mwenyewe. Amenunua eneo kubwa, sijui anapata wapi na nguvu za sisi tunatafuta hizi hela kwa ajili ya Injili, lakini wao wanapata tu hela kirahisi. Amenunua eneo kubwa na alikuwa anafanya mambo yake kwa siri. Inashangaza hata serikali ya Kenya ilikuwa wapi kuzuia mpaka hayo mambo yakafikia hivyo. Watu wameuawa zaidi ya 300. Watu wameaminishwa kwamba wakifunga wasipokula watakwenda mbinguni. Alafu yeye mwenyewe anakula tu. Si mzima, yuko hapo kila siku anaonyeshwa kwenye television. Yeye anakula. Wamewachanganya watu, watu wako njia panda. Na wengine wameamini miujiza ya shetani wakifikiri ni miujiza ya Mungu. Kwenye ile Matendo 8:9 habari za Simon mchawi, watu wakasema huyu ni uweza mkuu wa Mungu, kumbe alikuwa anatumia tu uchawi. Maandiko yanasema Samaria ilimhitaji mtumishi mwenye sifa, mwenye sifa ya utumishi uliotukuka, na mtumishi huyo alikuwa ni Filipo. Maandiko yanasema Filipo akaingia Samaria akahubiri Injili. Wale watu waliokuwa wanamwamini Simoni na kufikiri anatumia nguvu za Mungu, kumbe ni uchawi, ikawa mwisho wao kutumikishwa. Na maandiko yanasema na Simoni mwenyewe na yeye pia akaamini, akabatizwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini madhara mengine wamefanya hao watu watangetange. Sasa hivi ndio tuna watu ambao wanazunguka kila kanisa kutafuta miujiza. Leo utamkuta hapa, kesho utamkuta kanisa jingine. Akienda kule anasema nimekuja hapa, nimeenda kanisa fulani sikuponywa. Anafikiri makanisa ndio yanayoponya. Anayeponya ni Mungu. Haleluya. Watu wanatumiwa tu na Mungu. Na ndio maana tumeona huko mwanzo Mungu hakumtumia mtu yoyote au kitu chochote. Sasa hivi watu wanaaminishwa kwenye vitu, chumvi ya upako, nguo za upako, Mafuta ya upako, maji ya upako. Kuna mambo ya ajabu yanayoendelea. Niliona kuna mwingine ametengeneza nguo za ndani za wanawake na hawatoi bure, wanauza na wamejinufaisha sana. Wengine wamekuwa matajiri kwa mtindo huu, lakini wameshawaumiza watu wengine, wamewajeruhi, wamewaumiza, wamewanyang'anya mali zao, wamewaacha hoi na kuwatelekeza. Sasa watu wa jinsi hii, watu ambao tayari wameshaumizwa, wameshaathirika, wanahitaji majibu, na majibu yao wanalitegemea kanisa, yaani mimi na wewe. Wanatutegemea sisi tulioamini. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiharibika itatiwa nini? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wanatutegemea sisi, wanatutegemea mimi na wewe. Lakini kinachokosekana kwetu ni kwamba hatuna utumishi uliotukuka, hatuna tabia sawa na, tuna tabia moja tu ile inayofanana na nabii Eliya ya kuzaliwa katika hali ya dhambi, lakini ile tabia nyingine ambazo Eliya alikuwa nazo, mojawapo ikiwa ni maombi ya bidii, hatuna. Ndiyo inayotufanya tusipokee Mungu asitende miujiza kupitia sisi. Kwa hiyo kuna uhusiano wa miujiza ya Mungu na utumishi uliotukuka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo jibu ni kwamba kunahitajika watumishi wengi wenye sifa. Watumishi wengi wenye sifa watakaofanya kitu kama Eliya. Unaona Eliya wakati ule palikuwa pametokea uharibifu kama sasa hivi. Watu wakaacha kumwabudu Mungu aliye hai, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu Baali. Na ndipo Eliya alipoingiwa na wivu, akaamua kufunga mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Na baada ya miaka 3.5 alikuwa anajua watu watakuwa wametia adabu, watakuwa wameshika adabu, watakuwa wamelainika. Unajua mioyo migumu ya wanadamu Mungu anapambana nayo kwa kuruhusu matatizo, kwa kuruhusu mapigo, kama ilivyokuwa kwa Farao kule Misri. Maandiko yanasema Mungu akampiga Farao kwa mapigo makubwa. Tutasoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 na ya 4. Lakini maandiko yanasema Farao akaendelea kuwa na moyo mgumu. Endelea kuwa na moyo mgumu, unakaribisha mapigo kutoka kwa Mungu. Eliya akafunga mvua, akujihurumia hata yeye, kwa sababu na yeye pia alipata njaa kama watu wengine. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa miujiza, Mungu aliweza kumhudumia kupitia mjane wa Sarepta. Unga kidogo aliokuwa nao Mafuta kidogo aliyokuwa nayo, baada ya kuambiwa na Eliya ampikie, yale mafuta na unga haukwisha mpaka kipindi chote cha miaka mitatu na nusu. Lakini alipokuwa kwenye mazingira tofauti na mjane yule wa Sarepta, maandiko yanasema kwamba kunguru akampelekea mkate na nyama. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Utumishi uliotukuka na miujiza ya Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba Eliya akaendelea kuhudumiwa na Mungu kwa njia ya miujiza. Mungu anaweza akakuhudumia kwa namna ya miujiza, kwa njia ambazo sio za kibinadamu, ili mradi tu uwe na sifa au na tabia ya utumishi uliotukuka. Kwa hiyo kipindi hiki, pamoja na kwamba hali ni mbaya, hali ya kanisa ni mbaya, hali ya watu wanaohitaji msaada wa kanisa ni mbaya, kipindi hiki Mungu anawahitaji, Mungu anamhitaji mtu kama Eliya na manabii wengine watakao simama imara kukabiliana na hali hii au kukabiliana na madhara haya ambayo tayari yameshatokea, na kutoruhusu kubadilishwa na mazingira, bali wao ndio waweze kubadilisha mazingira. Yaani mimi na wewe tunaweza tukabadilisha hii hali kuliko tu kuendelea kulalamika, kuliko tu kuendelea kuona shetani akiendelea kufanya maovu, watoto wetu wakibakwa, watoto wetu wakitendewa mambo yasiyofaa. Hii hali haikuwa hivyo. Tunapoona mambo haya, sisi kama kanisa tunatakiwa kusimama kwenye zamu zetu, kwa sababu kama nilivyokuambia, Mungu amekuwa akitenda miujiza kuanzia wale manabii, mitume, na sasa hivi Mungu anatutegemea sisi. Tumaini la Mungu ni kwetu sisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ili kuwa na mabadiliko ya kuwa kama wale waliotutangulia, kuna hatua za mabadiliko. Hatua ya kwanza ni kuamini, kama ambavyo tumeona kwenye Marko 16, 16, 17. Lakini hatua ya pili ni kupitia mchakato wa mabadiliko, ufuasi, kuandaliwa kwa huduma. Ufuasi au kuandaliwa kwa huduma kupitia mchakato wa mabadiliko, yaani ufuasi. Na tunaposema ufuasi ni kuandaliwa kwa huduma. Hawa wote ambao Mungu aliwatumia kwanza waliamini. Lakini baada ya kuamini, kama ilivyokuwa kwa Sauli wa Tarso katika njia ya Dameski, kwanza aliamini. Lakini kitu cha pili, alipewa maelekezo na Yesu, akaambiwa ingia mjini ukamtafute mwanafunzi Anania. Haleluya. Alipitia kipindi cha kuandaliwa. Unapoona huduma ya Mtume Paulo ikiwa na utumishi uliotukuka, ni kwa sababu alichukua muda kuandaliwa katika huduma. Ndipo sasa unakuja kwenye hatua ya tatu, kufanya vizuri au kuperform. Unafanya vizuri sasa, unatumia yale mafunzo uliyoyapata vizuri, unakuwa sasa umehitimu, unaaminiwa sasa. Na unapofanya vizuri, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Unapofanya vizuri, hapo sasa ndipo mahali pazuri. Unajua, Kuna wimbo maarufu unaoimbwa, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu, na ijulikane, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya. Unajua wimbo, nimegundua watu huwa wanauimba wanapokutana na changamoto. Watu huwa wanauimba wanapohitaji Mungu atende muujiza, kwa sababu alitenda kwa Eliya. Kwa hiyo anamwambia Mungu wa Eliya, tenda. Ulitenda kwa Eliya, tenda sasa. Wanakuwa wako vizuri kabisa. Haleluya, haleluya. Lakini tatizo, kitu ambacho hawakielewi, na wanaweza wakaimba huo wimbo na Mungu asitende muujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawaelewi misingi iliyomfanya Mungu akatenda miujiza kupitia Eliya. Kuna msemo unaosema usione vyaelea vimeundwa. Kwa hiyo wao wanarahisisha tu, wanafikiri kwa kuimba Mungu anaweza kutenda miujiza. Wanafikiri kwa kucheza Mungu anaweza kutenda miujiza. Lakini Biblia inasema nyimbo nyingine zinakuwa ni kelele tu mbele za Mungu, kwa watu ambao hawana tabia moja na Eliya. Unapoimba au unapoomba, lakini iwe ni kitu ambacho kina mizizi. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 36 mpaka 39 tunasoma hivi: Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Waisraeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Hey. Na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa umewageuza moyo wakurudie. Mstari wa 38, ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Watu ambao walikuwa wanaabudu miungu mingine, watu ambao walikuwa wanamwabudu Baali, leo sasa maandiko yanasema wote wanainama kifudifudi wakisema Bwana ndiye Mungu. Maandiko yanasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Haya yalitokea kwa sababu amepatikana mtu mmoja tu ambaye amejitambua na ameamua kusimama katika nafasi yake vizuri na mabadiliko yametokea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo unaona haikuwa rahisi, haikuwa mchezo, mpaka ule muujiza ambao Mungu anaufanya kwa nabii Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Muujiza huu au matokeo yalikuwa na msingi, na msingi ulianza na Eliya mwenyewe. Mwambie jirani yako, msingi unaanza na wewe mwenyewe. Haleluya. Na huo msingi sio kitu kingine, ni uamuzi mzuri unaofanya. Tunaona Nabii Eliya yeye alimwamini Mungu, alifanya uamuzi mzuri wa busara wa kumchagua Mungu katika maisha yake. Lakini tunapoangalia mitume wanaotuwakilisha sisi, na wao walimchagua Mungu, walimchagua Yesu, na Yesu akawaandaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya.